Ilikuvuruga kwa kiasi gani maneno yalivyosambaa mtaani kwamba Jesse labda akafanya moja mbili tatu?
Kwa upande wangu tena haikunivuruga niseme, kwa sababu kwa watu wote walikuwa wanaongelea kama nimefanya maamuzi ya kijinga, kwamba na rafiki yangu ambaye paka alinipa hela nitoe ujauzito, kwamba chukua hela toa ujauzito ili uendelee na mahusiano hayo ya hela, kwa sababu ni yeye ambaye tulikuwa mkitoka mwende wapi kuogelea wapi, yani ili vile bata nini na kwa hiyo kwa mimi sikusema hata hivyo vibaya, kwa sababu kwa kipindi kile kwanza baba alikuwa ni mtu mwenye mambo mengi sana, kiasi kwamba kila mtu akimuona anamuona huyu mwanaume hana future, ni mwanaume wa kukuharibia maisha yako.
Mm. Yeah.
Alafu ametokea mtu mwingine ana future naye, kwa sababu yule kaka hataki hadi kuniona. Hiyo na najua hela zinatafutwa, hakuna mtu alizaliwa tajiri, kila mtu alikuja kama alivyo kwenye hii dunia.
For sure.
Sisi wadogo ila tunatafuta, huwezi kujua labda nitakuja kuwa na maisha mazuri makubwa kuliko haya ambayo ya muda mfupi ambayo labda ningechagua ningekuwa tu housewife and things like that.
Yeah. Yeah.
Ni kweli ulirudisha kila kitu ambacho aliweza kukupatia kwa ajili tu ya kurudiana na Papa?
Siwezi kusema kama nilifanya tu kwa, yani nilijua nilirudisha vitu ambavyo sikuwa navihitaji tu. Kuna vitu vingine material things kama nguo kama nini huwezi kurudisha.
Huwezi kurudisha.
Kwa vitu ambavyo vilikuwa vinaweza kurudishika nilivirudisha.